Narcis, siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 23 nilitumiwa message na mtu anaitwa Emmanuel Filipo Gekul na kunitukana matusi ya nguoni kwamba kwa nini unashabikia klipu ambazo zinamchafua dada yake ama unazituma mtandaoni. Baadaye alivyonitukana, nikamwambia klipu hizi ni kwamba kijana Hashimu amefanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo mimi kama mama, kama kiongozi wa kijamii, lazima nipige vita ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike, watoto wa kiume, kwa sababu aliyefanya tukio hilo ni aliyekuwa naibu waziri Mheshimiwa Paulina Gekul, na ni mbunge wa jimbo la Babati mjini. Hello?
Labda hii taarifa, yes, asante sana. Labda hii taarifa uliipataje kuhusiana na kijana Hashimu? Ulipataje hiyo taarifa?
Nilipata kupitia viongozi wangu Violet Shayo, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Babati mjini, ndio alipata hivi kwa sababu yeye yuko Babati mjini, mimi ni mwenyekiti wa Chadema Babati vijijini, kwa sababu ni wenye viti pacha na ni akina mama, tukawa tumeona jambo hili tulifuatilia kwa kina sana, lakini chanzo cha taarifa hizi nilipata kwa Mheshimiwa Valentina Shayo wa Babati mjini. Baadaye klipu ya kijana ikapatikana, kijana alivyonyanyaswa, alivyofanyiwa vitendo vya ukatili, alivyopigwa chupa na aliyekuwa naibu waziri. Basi tulipopata taarifa hizo kupitia kwa Valentina Shayo, mimi kama mwenyekiti wa Chadema na pia mama, nikapaza sauti zangu kwenye media mbali, kwenye magrupu mbalimbali, watu wa haki za binadamu, kwa sababu tulitafuta haki ya huyu kijana kwa namna yoyote ile. Lakini katika kuhangaika kutafuta kijana wetu apate haki yake ya msingi kwa sababu ya kufanyia ukatili na Mheshimiwa Paulina Gekul, basi ndipo kijana huyo akasema, kwa nini unasambaza klipu kwenye mitandao? Wewe ni Mwira, hii ishu ni ya Wachaga. Kwa nini Wachaga wenyewe wasifanye mambo yao? Waachie Wachaga wapeleke hizo klipu kwenye magrupu mengine, sio wewe Paulina Narcis, kwa sababu Paulina Gekul ni ndugu yako. Nikamwambia mheshimiwa, jambo lililofanyiwa la kikatili na aliyefanya ni naibu waziri wa sheria na katiba. Je, hawa wanaobaka, wanaolawiti, wanaofanya vitendo vya ushoga, jamii na serikali kwa ujumla tunapiga vita vikali vitendo hivi vya ukatili. Leo naibu waziri wa katiba na sheria yeye anafanya ukatili huu ndani kwake kwa mtoto wa kiume. Kama mama mzazi nimejisikia vibaya sana, ndio maana nimepaza sauti, ndio maana kijana Emmanuel Gekul akanitishia maisha ya kunikata kichwa, ya kunipiga risasi. Ameniona mimi sasa na mwaga unga wa dada yake. Kwa hiyo ninyamaze, niwaachie Wachaga wenyewe, sisi Waira tutetee uovu. Nikamwambia mimi Mwira siwezi kutetea uovu na siwezi kutetea ukatili wa jinsi hiyo kama inathibitika jambo kama hili na naibu waziri anafanya, sitakubali. Lazima sisi kama akina mama tuungane, tupate sauti, na bahati nzuri sauti zetu zimesikika, kavuliwa nafasi hiyo ya naibu waziri, na sasa hivi nataka ingewezekana avuliwe na nafasi ya ubunge wa jimbo la Babati mjini. Kama akina mama hatutakubali kukaa na mama katili anayetufanyia watoto wetu wa kiume hivi. Je, mambo ambayo hatuyajui ni mangapi aliyoyafanya? Huyo mama amekuwa nguzo Babati, amekuwa mkatili Babati. Leo Mungu ndio kamdhihirisha. Mimi sasa ushauri wangu na ombi langu kwenu na serikali imvue Paulina Gekul nafasi ya ubunge wa jimbo la Babati Babati mjini. Na sivyo, sisi kama akina mama kuanzia kesho tutaandamana, tutapaza sauti kwa umma wa Watanzania ili sasa na watu wa haki za binadamu watusikie kwa haya yanayoendelea. Maana Paulina mpaka leo hajashikwa, hajawekwa, hayuko sero, ni anatolewa, anachukuliwa maelezo akichukuliwa anaenda kulala nyumbani kwake. Bado yuko mjini anatembea. Itafika mahali sasa sisi kama akina mama wenye uchungu tumebeba mimba miezi 9. Yeye ni mwana hajaona mimba ya miezi 9. Sisi tumeona kama Paulina na tutahakikisha tutaandamana Babati, tutafanya tutafute haki ya kijana wetu Hashimu. Kama serikali ya Chama cha Mapinduzi haioni hii, kama Samia haoni hii, Paulina mpaka leo hajawekwa kizimbani, hayuko ndani, anatembea bado, anachukuliwa maelezo, anaenda kulala nyumbani kwake badala ya kukaa sero. Mheshimiwa
Shangazi, tunasikika?
Yeah, unasikika vizuri kabisa. Kwanza kabisa naomba nikupongeze, niseme hongera sana sana kwa ujasiri wako na unaendelea kusimama kidete. Lakini labda nikuulize tu kwa sababu nadhani wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje kwamba huyo Emmanuel amepata uthubutu wa kukutishia. Kwanza unamfahamu na ana sifa gani kwamba amefikia kiasi hiki cha kufanya vitisho?
Emmanuel namfahamu, ni kijana wa jimbo lao, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa Chadema wa jimbo la Babati vijijini. Emmanuel alikuwa anafanya kazi CRDB. Emmanuel aligombea kura za maoni CCM 2020. Namfahamu Emmanuel. Sasa Emmanuel alivyoona hiyo klipu ndio akaanza kunitukana, kunitishia. Na bahati nzuri kupitia wakili wangu Peter Madereka, wakili wetu Tadei Lista, leo nimeenda kituo cha polisi, nimefungua jalada, nimepewa RB. Kesho nitarudi kituo cha polisi ili sasa kesi yangu apewe mpelelezi. Kwa hiyo ni hatua ambayo Peter Madereka, Tadei Lista, tumefikia hatua hiyo.
Lakini pia labda tu kingine ambacho nimeona wana CCM wanasema kwamba huyu Gekul alitokea Chadema, kwa hiyo ni kama wanataka kuhamisha kwamba Chadema ndio ina watu wa aina hii. Unaweza ukazungumzia vipi na kuondoka kwake? Ina maana kwamba Pauline Gekul hata Emmanuel mlikuwa nao katika chama cha Chadema au ilikuwaje, na kuondoka kwao ilikuwa katika mazingira gani?
Asante mheshimiwa kiongozi. Niseme Gekul alikuwepo Chadema na aliyempokea Chadema ni mimi, aliyemkatia kadi ya kuwa mwanachama wa Chadema ni mimi, maana mimi nimeingia Chadema 2004 na nikawa diwani wa viti maalum kupitia Chadema 2005. Kwa hiyo Paulina Gekul nilimpokea, tumemfuata Pride kama mwanamama na binti, tukamwambia achukue fomu ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Babati mjini. Lakini Paulina tangu alipoingia Chadema tulifanya kazi na tukaingia kwenye kampeni, tukawa tunamsapoti sana. 2010 hiyo hiyo Paulina Gekul akapata nafasi ya kuwa mbunge wa viti maalum kwa sababu aligombea jimbo. Lakini tangu alipopata tu ubunge wa viti maalum alianza kuwanyanyasa viongozi wa Chadema, akiwepo mimi Paulina Narcis, mwenyekiti wake wa baraza la akina mama mkoa wa Manyara. Kesi hiyo ilisikilizwa na Chadema makao makuu. Kipindi kile Dr. Slaa alikuwa katibu mkuu wa Chadema na Mheshimiwa Susan Limo akiwa mwenyekiti wa baraza la akina mama taifa na Mheshimiwa Naomi akiwa katibu mkuu wa baraza la wanawake BAWACHA taifa. Hiyo kesi ya majungu iliendelea, lakini bahati nzuri Dr. Slaa akaona haya ni majungu, akaleta baraza la akina mama kuja kusuluhisha kesi hiyo. Paulina alituingiza Chadema kwenye mgogoro mkubwa, lakini Chadema kwa sababu ni taasisi kubwa tukavumilia mambo haya. 2015 Paulina akawa mbunge wa jimbo.
Yaani jasho la vijana wa Babati waliotoka vyooni ndio walikuwa mawakala wa Chadema kwa jasho. Watumishi mbalimbali walimsapoti kwa njia mbalimbali, kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama cha wanyonge, kinaenda kutetea haki za Watanzania. Lakini Paulina
Okay.
tulipaza sauti, viongozi wetu wanajua.
Ndio.
Lakini baadaye alipoona Chadema haimsikii na matatizo yake yamekuwa mengi, malalamiko yamekuwa mengi kwa Chadema, pindi sasa Magufuli 2020 akaunga juhudi kipindi hicho kwenda upande wa pili. Kwanza alivyo 2020 hiyo hiyo kwenye kura za maoni alivyoenda CCM, yeye hakuwa mshindi namba 1, alikuwa mshindi namba 3. Jamii ya Babati ilishamchukia kwa sababu alitelekeza, alipopata tu ubunge alitelekeza familia yake. Mheshimiwa kiongozi akatelekeza watu waliomsaidia, mawakala wote wale vijana waliopigana waliotoka vyoo aliwatelekeza wote. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa mengi, watu wanalia huku na huku. Paulina kama kiongozi na kama mbunge wa vipindi vyote viwili hakumsaidia kijana yoyote kumsaidia nafasi.
Namba unayoipigia.
Hello.
Yeah.
Unasikika, unasikika, endelea. Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa kiongozi Paulina, 40 yake imefika. Mungu amesikia kilio cha wanababati, kwa sababu sio kiongozi, ni kiongozi mdhalimu, kiongozi mnyanyasaji, kiongozi katili. Hadi familia ya Gekul ni familia katili, ni familia katili. Tuna migogoro na familia hiyo ndani ya chama. Ukiachana na mgogoro wa Emmanuel Gekul ambaye amenitishia maisha mimi, amenitukana matusi ya ngoni. Tuna mdogo wake ambaye amegombea ubunge wa jimbo la Babati vijijini 3000. Niombe sana kwa viongozi na media zote na watu wa haki za binadamu na hata viongozi mbalimbali, mtusaidie sisi. Huyu mama aondolewe kwenye nafasi ya ubunge, hastahili. La sivyo sisi akina mama wote wa Babati tutaandamana, tutalala nje, tutahakikisha Paulina Gekul ameondoka kwenye nafasi ya ubunge, kwa sababu ameidhalilisha jamii ya wanawake. Sisi na wanawake tunataka kugombea nafasi mbalimbali, jamii itatuaminije kama mama anafanya tukio kama hilo, anampiga chupa mtoto wa kiume? Yaani ni fedhea, ametudhalilisha sisi akina mama. Kwanza ni mtu ambaye hapendi ndoto za wanawake, hapendi ndoto. Watumishi wa serikali wa jimbo la Babati mjini ambao wako kwenye halmashauri yake wana maumivu makubwa sana, wana maumivu sana, hawataki kutoka tu kusema, lakini kwetu sisi wananong'ona, wanaongea, wana maumivu makubwa sana. Juzi tu alipopigwa chini nafasi ya naibu waziri na rais, watumishi wote wameongea, magrupu yote yanaongea, magrupu mpaka ya CCM yanaongea, kwa sababu kofia aliyo nayo na dhamana aliyo nayo, ameona ni kukata watu vichwa, ni kuumiza jamii kwa ujumla. Yaani ni mtu mmoja hatari sana, na ana familia hatarishi kwa afya ya wana jimbo la Babati.